Taarifa zilizotufikia hivi punde kwenye mitandao ya kijamii, kumekuwa na mzozo mkubwa kweli kweli, na hususan vigogo hawa wawili, mmoja anaitwa Haji Sunday Manara ambaye ni msemaji wa klabu ya Yanga hapa Tanzania na mchambuzi nguli wa michezo hapa nchini kwetu Jemedari Said Zumari. Sasa kumekuwa na sintofahamu nyingi bwana. Sasa huko kwenye kurasa wa Instagram ya Haji Sunday Manara kwamba kama vile kuna povu fulani hivi limemtoka HajiManara. Sasa sababu ilianzia hapa. Mchambuzi wa soka hapa Tanzania Jemedari Said kwenye kurasa yake wa Instagram kuna jambo pale akiwa ameliweka pale. Sasa na nukuu kile ambacho alichokiandika Jemedari Said kuhusiana na Engineer Hersi Said ambaye huyu ni mtendaji kwenye masuala zima ya muamala, yani kama vile kuidhamini club ya Yanga. Sasa na nukuu kile ambacho alichokiandika Jemedari Said, anasema kwamba kwa ajili ya nini, kwa ajili ya nani? Viongozi wetu wa soka hasa vijana wanapaswa kuwa waadilifu kwenye mambo yao. Hizi picha tunazoonyeshwa mitandaoni kuhusiana na Aziz Ki kweli zimepigwa juzi, jana au leo huko nchini Ivory Coast. Huyu mwanamama anayeonekana hapa ni wakala wa mchezaji tunayemgombea kweli. Kuna picha tulizopiga Morocco wakati wa mechi za Berkane na ASEC tukiwa yule mama agent wa Berkane tunazo bado. Kupiga picha na mahala popote na mchezaji au mtu maarufu ni rahisi sana siku hizi, hasa hata kama nawe uko industry, hiyo ndo kabisa unaomba unapiga. Wakati mchezaji yupo hakuna mkataba, wakati kuna mkataba hakuna mchezaji. Confidential au plan. Kama tumemsajili why haishiki mkataba wetu na kupiga naye picha tukiwa tumekumbatia kama ilivyo ada yetu. Kuna jambo haliko sawa na wale hakuna sababu ya kulifanya zaidi kampeni za uchaguzi. Kama mnaanza mapema hivi, mkipewa nchi itakuwaje? Kama inavyopigwa debe. Mpaka sasa hakuna klabu ya Tanzania imeingia makubaliano na Stephane Aziz Ki ya namna yoyote ile. Unaoendelea kwa klabu zote Simba na Yanga ushamba tu na vitu feki kwa ujinga wetu. Prove me wrong. Bin Kazumari. Haya ni maneno ya Jemedari Said akiwa ameweka sawa kuhusiana na sintofahamu nyingi huko mtandaoni na kusemekana kwamba mchezaji wa ASEC Mimosas Aziz Ki kwamba yeye yupo njiani kujiunga na klabu ya Yanga, lakini kwa maelezo ya Jemedari Said anasema kwamba huo wote ni uongo na wanawaaminisha mashabiki wa Yanga kwamba Aziz Ki amesajiliwa kwenye klabu ya Yanga, kumbe bado. Na pointi ambayo alizungumza Jemedari Said ni kusema kwamba usajili bado haujafunguliwa, hata hilo dirisha la usajili bado halijafunguliwa. Why? Huyo Jemedari Said, huyo alikuwa ni Jemedari Said kuhusiana na sintofahamu ya Haji Sunday Manara. Sasa HajiManara naye pia kwenye kurasa yake wa Instagram kwamba amejibu kile ambacho alichokiandika Jemedari Said kwenye kurasa yake wa Instagram. Na nukuu kile ambacho alichokiandika au alichomjibu Jemedari Said: katika kundi la Watanzania lipo zezeta moja eti linataka kuthibitishia yeye kuhusu usajili wetu. Hivi yeye ni nani nchi hii? Ana uhalali gani special? Ana historia gani na football ya nchi hii? Kasomea wapi huo uchambuzi au uandishi? Anajua hata ndege kubwa ndani zinafananaje? Hata pasipoti anayo? Hadi tuthibitishe mambo ya kimataifa kwake. Keshawahi kudeal na mchezaji gani foreigner? Jana tu yeye na wenzie huku wamesimama dede studio waliokuwa wanalalamika eti mimi namgombanisha na wanayanga kwa kuchochea chuki kwa wapenzi wa Yanga. Haya sasa, jana hiyo hiyo usiku kaandika nini?
Kaonyesha chuki ya wazi wazi Hersi na kusema eti hana maadili, yani muuza dawa za mitishamba na Dhakal awe maadili kuliko technicians Hersi Said. Mtu ambaye ashawahi kuposti Instagram kwamba alianza kupiga. Kuna kauli kidogo amezungumza hapa Haji Manara, kidogo inakuwa sio vizuri kuitamka waziwazi. Kiufupi, klabu ya Yanga haina muda wa kuprove mtu au wa mtaani. Zuzu aliyefluke kupata nafasi ya kukutana watu studio, inajenga klabu yake kwa maendeleo yake yenyewe na inajua vema taratibu za kimkataba na matakwa yake. Mtu huyu huyu ndiye aliyesema Shaban Juma hawezi kucheza timu ya klabu ya Yanga. Jana kaleta uzwazo mwingine katika kipindi cha mwaka mmoja nyuma, ameandika makala zaidi ya 100 negative kuhusu Yanga na viongozi wake. Lipi tulishangaze leo? Uzuri wake zote tunazo, tunaendelea kumdekishia tu, na kesho ni fursa yake ya kukaa studio ya watu na kutuponda na kutiatia huruma na wenzie huko mtaani. Ila ajue klabu ya Yanga ni taasisi kubwa nchini na haina watu wajinga. Nimalize kwa kufunga huu mjadala huku nikiwaomba mashabiki wa klabu ya Yanga tumpuuze, na akiandika au kusema lolote baya kuhusu Yanga na viongozi wake tumwache tu, kwa sababu yeye ndiye ugali wake na pia njia ya kupata followers na like anazozitumia hizo like kuwaambia wanaompa matangazo ya zinaa kwamba yeye ni mtu maarufu mitandaoni, hivyo wanapaswa kumwongezea pesa. Tusimpe kiki tena, inatosha. Tujikite katika game yetu dhidi ya Coastal Union Jumatano insha Allah. Haya ni maneno ya msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara kwa kusema kwamba kile ambacho alichokizungumza Jemedari Said kwenye kurasa yake wa Instagram kwamba sio cha kweli, ni kama vile ni kufruku skendo wa mjibu watu, mwisho wa siku aweze kupata kiki. Kwa hiyo hapo ndipo alipoishia msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kuhusiana na mjadala mkubwa uliokuwa ukienea huko mtandaoni. Sasa tusubiri na tuone kwamba Jemedari Said naye pia atakuja kujibu nini hapo baadaye kwenye kurasa wake wa Instagram, na kama hakijibu Haji Sunday Manara, yeye pia ataendelea kumjibu Jemedari Said kuhusiana na huu mjadala unaoendelea huko Instagram. Ni kwamba Jemedari anasema kwamba usajili hapa Tanzania bado haujafunguliwa. Iweje leo Azizi Ki asajiliwe na klabu ya Yanga? Ukienda kisheria na kikanuni, hawa wanavunja sheria na kanuni kwa ujumla. Haya ni maneno ya Jemedari Said, ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania kwenye kituo cha EFM na TVE. Mjadala kama ukiendelea, Ink Media tutaendelea kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Kote huko tunapatikana kupitia Ink Media TV, lakini utakuwa mjanja zaidi ukitembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Utakuwa mjanja zaidi kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media. Tunapatikana huko kote, kwa kwanza kabisa kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi ni mpekuzi.com, hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media. Ciao.